Watu watatu wameuawa kwa kupigwa risasi kwenye mashambulizi yaliyotokea katika kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet. Waathiriwa wawili ni wanafunzi pamoja na mwalimu. Mwanahabari wetu Ben Kirui anaarifu kuhusu hofu ambayo imetanda na kusababisha shule zaidi ya 10 kufungwa katika maeneo hayo.
Katika eneo la Chebinyiny, kaunti ya Baringo, kulikotokea shambulizi la hivi punde zaidi, vilio na majonzi, taharuki, hofu na wasiwasi zimetanda. Watu watatu wakiwemo wanafunzi wawili wakiwa waathiriwa wa ukatili wa majambazi ambao walitekeleza mashambulizi na kutoweka na mifugo ambayo idadi yao haijabainika.
Wamama wako na uchungu sababu ni wao ndio hiyo uzito ya kuuawa inabaki na wao. Huyo mtoto mwenye ameuawa leo alilala tumbo ya mama, na huyu mama si ati analia sababu amepoteza mtoto, analia sababu ajui suluhisho yake, serikali watatupea suluhisho kuanzia lini.
Kama miezi 2 hivi, miezi 3 tumekuwa na utulivu kiasi, lakini leo asubuhi tumekuwa na uvamizi kubwa. Tumepoteza ng'ombe wengi, tumepoteza mbuzi.
Katika eneo la Elgeyo Marakwet, mwalimu mmoja aliuawa na majambazi siku ya Jumanne alasiri kwa kupigwa risasi. Mwalimu huyo ni wa pili kupoteza maisha mikononi mwa wezi wa mifugo chini ya kipindi cha wiki moja. Kufuatia mauaji hayo, shule nne zaidi zimefungwa na kuongeza idadi ya shule ambazo zimefungwa tangu kurejea kwa wanafunzi kwa masomo ya muhula wa kwanza mwezi uliopita kuwa 14 katika maeneo ya Baringo kaskazini na kusini.
Asubuhi ya kuamkia leo sasa, kabla ya wanafunzi kujitayarisha ama walipokuwa wakijitayarisha kuja shule, hii sasa maafa, mamilio ya risasi ikaanza tu hapa tu kilomita 2 kuanzia hii shule sasa.
Hali ya taharuki imeendelea kutanda licha ya kamishna wa kaunti ya Baringo kuagiza kufunguliwa kwa shule, akiwahakikishia wakazi usalama wao.
We will not allow these bandits to rain terror to the people of Chebinyiny. So as I've said earlier, let's be calm.
Hata hivyo, si mara ya kwanza kwa hakikisho kama hilo kutoka kwa serikali. Kabla shule kufunguliwa, walinda usalama walitoa hakikisho kuwa usalama wa wanafunzi utaimarishwa, ila mashambulizi yameendelea kushuhudiwa. Operesheni ya kuwasaka wahalifu hao na mamia ya mifugo walioibiwa imeanza. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.